Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa tuzungumzie hoja muhimu sana, na ujue kwamba nchi yetu ya Kenya huwa inategemea sana ule mfuko wa taifa letu la Kenya, na hakuna mfuko wa taifa la Kenya kama hujapangwa vizuri katika ule mswada wa fedha. Manake mswada wa fedha ndio unazungumzia kesho na kesho kutwa yetu kama taifa. Kumbuka kama mwaka uliopita wakati kama hali ilikuwa ni tofauti, wengi wakitoa maoni kuhusiana na ule mswada wa fedha ulikuwa unapendekezwa wa mwaka 2025. Mwaka 2026 tayari nyaraka zimetolewa, Wakenya wamepewa fursa wasome na watoe maoni kabla ujadiliwe kwa kina zaidi katika mabunge yetu, alafu baadaye tuone kama ni kipi kitapigwa msasa, ni kipi kitasalia kabla kuwa sheria. Na ni muhimu tuweze kujua sisi ni masuala gani ambao ni manufaa kwetu, lakini kile ambacho kiko wazi kupitia Wizara ya Fedha ni kwamba wana lengo la kuhakikisha kwamba kipato ambacho kinakusanywa hapa nchini Kenya kinaongezeka maradufu ili kisaidie kusukuma gurudumu la maisha. Je, kuongezeka maradufu inamaanisha nini? Ni kwamba Mkenya atabeba mzigo zaidi ama kuna njia nyingine nzuri za kuzalisha pesa? Hakuna watu wazuri wa kuwazungumzia masuala kama hayo kama wale wageni ambao niko nao studioni ambao wanaelewa masuala ya bajeti na mswada huu wa fedha. Ndio maana nimewaalika waje watusaidie. Abraham Ochieng ambaye niko naye karibu katika mkono wangu wa kulia, meneja wa programu kutoka Budget Hub, karibu sana katika studio zetu za Maskani. Dada yangu Evelyn Madhai ambaye pia vilevile ni mwanzilishi mwenza na afisa mkuu wa operesheni BTG, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Na Samuel Mwaura ambaye ni mwanachama PFT na pia vilevile chini ya mwamvuli wa ICPAK, karibuni sana. Na nafikiri kwamba Wakenya waweza kuwa hawajasoma wakaelewa zaidi. Lakini labda pengine kile ambacho Wakenya wamekielewa kwa haraka sana ni kwamba uno mswada wa fedha ambao sasa hivi umewekwa wazi kwa kila Mkenya una lengo la kuhakikisha kwamba tunakusanya mabilioni zaidi.
Ndio.
Hizo ndio taarifa njema kwa upande wa serikali kwamba tutazalisha pesa nyingi zaidi. Lakini wakawa wanajiuliza, je, kuzalisha pesa nyingi zaidi inamaanisha nini? Kuna tutakatwa ushuru zaidi? Ndio swala ambalo ndio la kwanza ambalo Mkenya anajiuliza. Abraham, kufafanua zaidi, mswada huu wa fedha umelenga ndipo ama haujagonga ndipo?
Asante sana Rashid, na nimefurahi sana kuwa katika studio.
Naam.
Kwanza nafikiria kabla hata tuende kwa hiyo mambo ya kama imegonga ndipo au la, ingekuwa vizuri kwanza tuelewe ile muktadha ambapo hii mswada huu umepelekwa katika bunge ili iweze kujadiliwa.
Aha. Naam. Naam.
Na ni vizuri tuelewe ya kwamba kuna ile bajeti ambayo iko pia ilipelekwa bunge wakati ziliwasilishwa pamoja na mswada wa fedha.
Naam. Naam.
Na ni vizuri kwamba tuelewe hiyo budget ambayo ilikuwa ya trilioni karibu 12 karibu nukta 4, na inaonyesha ya kwamba kuna ile tunatarajia kuspend, yani kutumia pesa nyingi sana kwa bajeti na pia kufuatilia, na hatuna pesa, na serikali pia lazima ipate pesa ili iweze kwa kweli.
Za kutosha kugharamia ile bajeti.
So hiyo ndio inaonyesha ya kwamba tukiona bajeti imefika trilioni 12, then basi inamaanisha sorry, bajeti ya 4.8 trillion. Si nilikuwa naongelea ile update, lakini bajeti hiyo kubwa ya 4.8 trillion inamaanisha ya kwamba tunahitaji pesa nyingi zaidi ili tuweze kugharamia bajeti hiyo, na serikali pia inaweza kujiweka mikakati ambayo yenye itaweza kutumia ili waweze kukusanya pesa ili waweze kufadhili bajeti hilo. Na hapo ndio tunapata ya kwamba kutakuwa na changamoto zaidi ili hatuwezi kucollect, yani hatukusanyi pesa ya kutosha.
Naam.
Lakini ndio mswada huu umekuja ili ile deficit tuweze kuona tuta collect pesa ngapi ili tuweze kugharamia bajeti.
Naam, kama Evelyn, kwa nyumba kama ili umekuwa na stock yako ya chakula ili ndio iishe ukanunue stock nyingine, lazima uje ujiulize nilitumia vipi.
Ndio.
Najiuliza kama binadamu kwamba nilitumiaje stock yangu ndio ujue kama nitaongeza unga, nitaongeza sukari ama sabuni, nitaongeza vitu kama hivyo. Kwa Mkenya yeye anaweza kuuliza kwamba kwa sababu katika mswada wa fedha uliopita wa mwaka uliopita kulinganishwa mwaka 2025 kuelekea mwaka 2026, hoja ya kwamba ilikuwa ni mswada unaolenga kuwezesha serikali kukusanya mapato ya kutosha ilikuwepo pia hoja hiyo wakati huo.
Ndio.
Na hivi sasa ukiangalia katika mswada huu na bajeti ambayo imeweza kufikishwa, mapendekezo ya bajeti ni kwamba pia tunalenga kukusanya pato zaidi.
Ndio.
Lakini wewe unapokaa wewe kama Evelyn, kabla kuzungumzia huo, unadhani mapato yaliyokusanywa wakati uliopita, Mkenya anaweza kaa akasema kwamba ni ukweli tunapaswa kuzalisha pesa nyingi kwa sababu tulizozalisha mwaka uliopita zilileta manufaa kwa taifa la Kenya. Unaweza kueleza hivyo kweli?
Ndio, asante sana Rashid. Nimepata fursa kumsikiza waziri wa fedha kwa makini sana.
Naam.
Na jambo moja yenye ili stand out kwangu ni alisema ya kwamba
Naam.
katika hii finance bill hakutakuwa na kuchukua kodi mpya.
Aha.
Lakini hii mswada wa fedha wa 2025 ilikuwa inalenga kukusanya 30 billion kwa hiyo bajeti, hiyo finance bill ya 2025. Na kwa huu amependekeza ya kwamba tutakusanya bilioni 120.
Naam.
Hiyo ni mara nne ile tulikusanya last year. So ni kweli tuna swala nyeti tunaweza jiuliza saa hii. Ni kweli ni kodi hata collect more taxes. Yet anasema this time tuna collect 120 billion na last year tulichukua 30 billion. Hapo anafai kutuambia ukweli. Na kama mwananchi wa kawaida, hiyo inamaanisha ya kwamba tutajikaza sana kwa mifuko because ni lazima tutatozwa ushuru ili tuweze kufikisha hiyo 120 billion yenye Wizara ya Fedha inataka kuchukua. Kweli shirika la KRA iliweza kupitisha ile lengo lake la kukusanya fedha za umma. Walikuwa wamelenga kukusanya 2.5, waliweza kukusanya 2.57. So waliweza kukusanya pesa mingi sana kwa hii mwaka umepita. So hii mwaka wanataka kuongeza zaidi mara nne. So tunafai kujiuliza hiyo pesa itatoka wapi? Hiyo ndio lile swala nyeti. Ningependa waziri wa fedha aende atuambie hapo bunge hiyo pesa itatoka wapi na atahakikisha aje ya kwamba mwananchi wa kawaida hatafinyika sana.
Naam, kuna swali wakati wengine nyuma tulikuwa tunasema kwamba labda huenda ikawa kuna pesa nyingi zinapotea kwa sababu alikuwa kuna kidogo kwamba kuna utepetevu katika tume ile ya kukusanya ushuru. Labda huenda tukadhani kwamba itakuja mifukoni mwetu, kumbe wao wanaona kwamba wakirekebisha katika utendakazi wao pale KRA, kuna uwezekano kwamba kuna pesa ambayo labda huenda ikawa inapotea, ikawa inarudi katika, unadhani kwamba huenda ikawa ni katika mfumo wao ndio tufikisha 120 billion, ama bado wewe unaamini kwamba hapa labda tunahitaji maelezo zaidi?
Nadhani tunahitaji maelezo zaidi. Ingawa wameweza kutuonyesha kwamba wanaweza kufika ile kipimo ama lengo ya kukusanya pesa, pia sisi wananchi tunataka kujua ya kwamba hizo pesa wanakusanya zitaenda kusaidia mwananchi wa kawaida, hazitapotea through corruption. Tumesikia story mingi sana za kuhusu corrupt cases where tunapoteza pesa mingi yenye inafaa kuenda kwa matumizi ama kwa kupatiana huduma katika nchi yetu. So tunataka tuweze watu promise ya kwamba pesa this time round yenye itakusanywa itatumika kwa sekta mbalimbali na watu wa special interest groups, wale akina mama, wazee, youth, wanawake na wasichana watatiliwa maanani wakati hizo pesa zinatumika.
Naam, bila shaka kuna mtu atauliza kwamba Evelyn anaposema kwamba 120 bilioni ni pesa nyingi sana katika makadirio ambayo yamewekwa katika mswada huu wa fedha wa mwaka 2026 ukilinganisha kutoka kwa bilioni 30 mpaka huko. Lakini mwingine atauliza, na ikiwa Wakenya mnakaa kila siku mkisema mnataka maendeleo, maendeleo yatapatikana vipi wakati hatuna pesa ya kufanya maendeleo? Je, anaweza kuwa ana hoja? Samuel, anaweza kuwa ana hoja?
Asante sana Bwana Rashid.
Naam.
Ningesema kwamba ana hoja, lakini inafaa tutilie maanani ya kwamba serikali tangu mwanzo wa constitution ya 2010 kuna viwango vingine vya serikali, daraja mbalimbali za serikali ambavyo viliongezwa kama governor, kama senator, kama women rep.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tulikuja na serikali ndogo ndogo za kaunti 47 ambazo hazikuwa wakati ule wa utawala wa Bwana Rais Kibaki. Na hapo ndio kulingana na mimi shida yetu ya matumizi ilianza. Wakenya hawana shida na kulipa ushuru, na tumekuwa tukisema hivi, Wakenya wana shida na jinsi ambavyo ushuru unatumika. Serikali imekuwa bloated, imeongezeka kiwango ambacho wale walipa ushuru ambao wanategemewa and especially kama kwa private sector ni milioni 3.5. Ingawa kulingana na KRA wanasema Kuna Wakenya milioni 22 ambao wako na PIN number ambayo wamekuwa wakitumaini kwamba wao ni walipa ushuru, lakini ni karibu milioni 5 peke yake ambao wanategemewa kukusanya ushuru wa kuendeleza kampeni za serikali. Na inafaa ukumbuke kwamba kila msimu wa kutengeneza bajeti, siasa lazima ingie kidogo. Serikali iliyopo na inayotawala inakuja na ajenda zake, inakuja na mipango yake, inakuja inatenga, inajenga na kila kitu, na lazima wewe vile ulivyosema kwamba mimi kama mlipa ushuru nataka niwe na barabara ambayo haina mashimo, nataka niwe na barabara ambayo ni drainage ni nzuri. Hizo pesa lazima zitoke kwangu ndio ziende zifanye hiyo kazi. Shida kubwa tulionayo ni kwamba hatuoni kazi ambayo inafanyika, na ndipo kuna resistance kidogo. Wakati unaniambia nilipe ushuru, ninauliza ushuru unaenda wapi? Ukiniambia kilomita 1 ya barabara inatengenezwa, kwa kila kilomita tunatumia milioni 120, ninashindwa barabara gani hizi tunasema, na mvua ikinyesha lami ambayo iliwekwa, recarpeting ambayo ilifanywa, msingi duni ambao tunaona ndio shida yetu kubwa.
Na kuna swali sasa, ikiwa tunasema kwamba labda kuanzia mwaka 2010 wakati tuliidhinisha na tukawa na katiba mpya, ndio pale ambapo tuliweza kujibebesha mzigo. Lakini ukikaa katika nchi yetu ya Kenya unaambiwa kwamba safari ya kupeleka maendeleo katika kila pembe ya nchi nayo ilianzia mwaka 2010. Kwa hiyo kuna mmoja atasema kwamba si mzigo, kwa sababu maendeleo yanapatikana kila sehemu ya Kenya kwa hisani ya katiba mpya ambayo tuliipata mwaka 2010. Kwa hiyo je, ni mzigo ama ni mzigo ulioleta maendeleo kwa Wakenya? Maana Wakenya nakwambia kwamba kama si katiba mpya ingekuwa sahihi, bado tunasubiri kwenda mijini kutafuta huduma. Sasa hii rasilimali zinatufikia kule mashinani, tulisambaza rasilimali. Kwa hiyo ugatuzi umetusaidia. Kwa atasema kwamba anaweza pinga akasema kwamba la hasha, si mzigo, labda ni wepesi, lakini sisi wenyewe katika utekelezaji ndio tunaweka mzigo.
Nakubaliana nawe kwamba sio mzigo, manake tumeona maendeleo. Ukienda mashinani kuna barabara za lami, ukienda mashinani unakuta kuna stima ile ya last mile, lakini shida kubwa ni kwamba walipa ushuru kiwango kidogo. Tukisema kwamba Kenya kuna watu milioni 50 au 60, lakini ni walipa ushuru milioni 5 peke yake, hiyo ni 10%. Ingawa ninajua kulingana na interaction zangu na Treasury katika hii komiti ya ICPAK, tunajua kwamba kuna mikakati ya kuwaleta wanalipa ushuru zaidi milioni 3 ili kupunguza mzigo ambao walipa ushuru ambao wanalipa sasa hivi wanalipa. Kwa hivyo tukiwa katika kile kikapu, tukiwa walipa ushuru wengi kuliko vile tulivyo, then hatutaona mzigo ukiwa ni kwa walipa ushuru wachache. Kwa hivyo siwezi sema kwamba ugatuzi ulileta mzigo kwa nchi, bali ulileta maendeleo, lakini walipa ushuru ni wachache bado.
Na labda pengine unasema unapokuwa katika vikao, unadhani ni nini ambacho kinachangia kwamba walio na PIN number ni wengi zaidi ya milioni 20 na lakini wanaotozwa ushuru ni milioni 5? Inamaanisha shida iko wapi? Ni
Shida iko na ile kitu naita compliance. Wakati unapoleta mikakati ya kukusanya ushuru lakini unaifanya ikuwe migumu. Kwa mfano KRA ilipoanzisha mfumo wa iTax, ushuru unalipwa kupitia iTax, zile returns zetu tunafile kupitia iTax, lakini ni Wakenya wangapi wako na uwezo wa ile access ya internet ama smartphone yenye itawawezesha kufanya hivyo? Sio wote. Wale ambao wako mjini ni wao ambao kwa hivi sasa ndio target. Na jambo la kuhuzunisha kidogo ni kwamba mimi na wewe ambaye tumeandikwa kazi, ni rahisi kwa aliyetuandika kazi kukata mishahara yetu kulipa ushuru kuliko yule mfanyabiashara ambaye ako mashinani, hayuko katika ile picture ya KRA. KRA haina uwezo hivi sasa juu ya limitation 1 2 3 ya wao kuenda hadi mashinani kuongeza walipa ushuru, kuongeza katika kile kikapu cha walipa ushuru.
Na mtazamaji, nafikiri tutakuja tuyazungumze kwa kirefu, kwa sababu ukiangalia maoni yamekuwa mengi.
Na waziri amekuwa mwepesi, mmemsikia ameanza tayari kuweza kurekebisha baadhi ya vipengee akisema kwamba hichi hakimaanishi hiki. Amezungumza kuhusu masuala ya mitumba, amezungumza kuhusu masuala ya simu, mmemsikia akijaribu kuweza kuzungumza, akijaribu kuweka mambo sawa. Lakini swala la mswada wa fedha ni swala zito kwa sababu hapo ndio kuna Kenya. Yaani hapo ndio tukifanya machezo tunaijenga nchi yetu, ama tusipokuwa na makini tunaibomoa nchi yetu. Ndio maana nimewaleta hapa tujaribu kuweza kuzungumza kwa kina, tuelimishane, wananchi wajue kila ambacho mmeelewa na mngependa na wao waelewe. Lakini kuna kitu mmesema pia kikaibua maswali. Mmesema kwamba bajeti haikosi siasa. Je, hii siasa kwa maslahi ya mwananchi wa kawaida ama hii siasa ni kwa maslahi ya wanasiasa? Nitakuja niwaulize baada ya muda usiokuwa mrefu. Unasema kwamba bajeti haikosi siasa ni kama vile mchuzi haukosi kitunguu. Kwa hiyo je, hichi kitunguu ni kwa faida ya wanaopikiwa ama anayepika? Baada ya muda usiokuwa mrefu.